Anajibwaga kitandani, anaenda analala tu, yani analala tu. No, kuna maombi ya kuomba wakati unapoenda kulala. Kuna sala lazima usali wakati unapoenda kulala. Lazima usafishe moyo wako, lazima uitakase roho yako, lazima uitakase. Umwambie Mungu Baba wa mbinguni, ninakuja, ninakushukuru, umenilinda mchana kutwa, umenitenga na mabaya, umenitenga na hatari. Baba, ninakushukuru sana, nimekuja mbele zako tena, nitakase, takasa moyo wangu, takasa mawazo yangu, takasa kila mabaya niliyoyaona siku ya leo, kila cha adui nilichokiona siku ya leo, kila ambacho kimechafua moyo wangu, kimechafua imani yangu, kiondoshe kwangu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninalala, moyo wangu ninaukabidhi kwako, moyo wangu uwe safi, uwe safi na salama kwako. Ninakabidhi roho yangu, ninakabidhi nafsi yangu kwako, ninajikabidhi hivi nilivyo, nipate kusikia kutoka kwako, nipate kuona kutoka kwako, nipate kuelewa kutoka kwako, nipate usingizi mtamu kutoka kwako, nipate nguvu mpya kutoka kwako, nipate maarifa mapya kutoka kwako, nipate hekima mpya kutoka kwako, nipate kusikia kutoka kwako, kuona kutoka kwako, nipate yatokayo kwako usiku wa leo. Ninalala katika ulinzi wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Lala, hutaota unakimbizwa, hutaota unakabwa, hutaota mchawi akikuloga, hutaota spiritual husband wala spiritual nani. Hayo mambo yote hayo yatakuwa kando na wewe kila siku ukiwa unasali sala hiyo kabla ya kulala. Kabidhi moyo wako kwa Mungu.